Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Naam, habari za wakati huu mdau wangu wa Hot Chamber. Hope uko poa kabisa na pia niko vizuri. Sina budi kukushukuru kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini vile vile nikukaribishe kwa mara nyingine tena kwa siku hii mpya kabisa, siku ya leo ya tarehe 17 ndani ya Hot Chamber TV, Hot Channel yako pendwa kabisa na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Mimi hapa ni Mary Joseph na leo nimekuja na habari ya kusikitisha kidogo, habari mbaya kidogo, habari ya masikitiko ambapo imeripotiwa hivi punde kuhusiana na msiba ama kifo cha baba yetu baba mzazi wa msanii Ali Kiba anayefahamika zaidi kama King Kiba pamoja na Abdu Kiba. Huyu ni baba yao mzazi ambaye amefariki leo Januari ya tarehe 17, 2019 alfajiri kabisa amefariki mzee wetu huyu, ndipo alipotwaliwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu kwa jinsi taarifa zinavyosema. Mzee wetu Saleh Kiba amefariki na taarifa hizi zimethibitishwa na mmoja wa wanafamilia ya Ali Kiba na kusema kuwa kwa sasa msiba uko nyumbani kwao Kariakoo na atazikwa leo majira ya saa 10 za jioni, kwamba baba mzazi amefariki na msiba uko kwa mama yao ni kwa mama wa Ali Kiba Kariakoo na atazikwa leo saa 10. Lakini kuhusiana na ugonjwa au chanzo cha msiba wamesema kwamba hayo ni mambo ya familia, hivyo hawawezi kuyazungumzia, ila tu wametupa habari ya msiba na imethibitishwa hivyo kwamba mzee wetu Saleh Kiba ameshatwaliwa mbele za haki, yani Mungu tayari ameshampenda zaidi. Hivyo nasi hatuna budi kutoa pole, hatuna budi kutoa pole zetu za dhati kabisa kwa familia hii ya Ali Kiba, familia hii ya mzee Saleh Kiba. Tunajua kabisa ameacha pengo kubwa kwa mama mzazi ambaye alikuwa kama mke wake, lakini vile vile kwa watoto, kwa jinsi tunavyofahamu Ali Kiba na Abdu Kiba, lakini kwa familia nzima, ndugu jamaa na marafiki, pole ziwafikie popote pale mlipo. Lakini vile vile nawe mdau wangu, na kama vile vile najua nawe pia ni mdau wa Ali Kiba, na hata kama sio mdau katika mambo kama haya, ni muhimu sana kufarijiana, kwa sababu leo ni kwake na kesho ni kwako. Je, wasipokufanyia wewe kwako, wasipokupa pole, wasipokufariji, so utaanza kunung'unika. So kwenye mambo kama haya tunatakiwa tufarijiane, vinyongo tuweke pembeni, visasi tuweke pembeni, ili baba yetu aende akapumzike kwa amani. Hivyo uta drop hapo comment yako ya kumtakia pumziko jema kabisa, pumziko la milele, pumziko zuri baba yetu huyu Saleh Kiba. Lakini vile vile kama utapata muda wako, ni vema kwenda kufarijiana katika eneo la tukio ambapo msiba ulipo hapo Kariakoo. Lakini vile vile kama taarifa zinavyosema kwamba mzee wetu tutamzika leo saa 10, na kama zitabadilika basi tutazidi kukujuza. Tuzidi kupeana pole, tuzidi kufarijiana. Katika comment hapo utadondosha pole yako kwa familia ya Ali Kiba. Vile vile kama itakubariki zaidi basi uta like pia. Mimi ni Mary Joseph kama nilivyojitambulisha hapo awali, nikutakia wakati mwema. Lakini vile vile usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya update nyingine kuhusiana na huu msiba, labda mambo yanaweza kabadilika kidogo ama ni vipi, lakini vile vile kuhusiana na habari zozote zitakazokuja, zitakazotufikia hapa Hot Chamber, yani tutakujuza. Cha kufanya ni kusubscribe na kutani on hiyo notification bell ili uweze kupata habari zetu kwa urahisi kabisa na uweze kujua ni kitu gani kinachoendelea duniani kote, yani nchini Tanzania na hata nje ya nchi.